Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy, sehemu ambako utapata majawabu ya maswali yanayokusumbua kwenye ulimwengu wa mapenzi. Na leo tuna topic nzuri sana. Topic ya leo nasema hivi kwamba mwanamke, jitahidi kuacha tabia hizi tano za mwanamke poa. Ukiwa ni mwanamke poa au msichana poa, ukawa na tabia hizi tano, ni hatari sana. Ni ngumu sana kumpata mchumba, ni ngumu sana kupata ndoa, ni ngumu sana ndoa yako kudumu, ni ngumu sana kupata matokeo yoyote kwenye tasnia ya mapenzi uliopo. Tabia hizi ni hatarishi sana kwa wanawake. Ninaposema mwanamke poa, nazungumzia mwanamke ambaye yuko tayari kujitoa, yani maisha yake yote kuwa tayari kufa kwa ajili ya mwanaume. Ni vitu gani utaviona? Cha kwanza, unajaribu na unapambana kwa udi na uvumba mwanaume akupende. Ndugu yangu, mwanaume apendeki. Ndugu yangu, mwanaume leo yuko na wewe, baada ya kupata kitu fulani atabadilika. Leo atakuonyesha thamani, lakini ndani ya muda mfupi unashangaa amegeuka yule yule. Kwa hiyo unachotakiwa ni nini? Anza kujipenda, anza kujithamini, anza kujiona, kutengeneza ubora wako ndio uweze kuvutia. Mvuto unakuja hivi kwamba kwa kwanza kwa kujiweka smart, bora wa thamani, alafu kila kitu kianze kukuona. Sasa unapokuwa unapambania upendwe, unakuwa na tabia gani? Utashangaa unapiga simu kila wakati hata kama wewe hupigiwi. Unashangaa unatuma message kila wakati hata kama hutumii message. Unashangaa ni mtu ambaye uko tayari kufuatilia leo katoka na nani, alikuwa wapi, uko wapi, unafanya nini, mbona yuko hivi, simu yako nani kakupigia, kwa nini inakuwa hivi, 1 2 3. Unashangaa unaenda kudate kwa mara ya kwanza, lakini unaanza kushika simu ya mpenzi wako, unaanza kuichunguza, unaanza kufanya nini. Au upo kwenye ndoa lakini unakuwa na mashaka, hivi kweli napendwa? Kwa hiyo uko tayari kujitoa, kufanya chochote kwa ajili ya mtu akupende. Ndugu yangu, hata utoe jasho mpaka la mwisho, hata utoe mpaka tone la mwisho ili umfurahishe mwanadamu, mwanadamu huwafurahishwi. Jifurahishe kwanza, fanya kitu kinachowezekana, usivuke mipaka ndugu yangu. Kila kitu kikivuka mipaka kinakuwa ni majanga. Lakini kitu cha pili ni pale kwamba unashangaa huwezi ukasema hapana kwa kitu ambacho hutaki. Kwa mfano sex, huwezi ukasema hapana. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unakubaliana na yeye, ni mtu ambaye mpo kwenye uchumba lakini anakulazimisha labda mshiriki, lakini kwa sababu una hofu ya kumpoteza unasema twende mzee. Au upo kwenye ndoa, yani hujisikii kushiriki. Let's say unaumwa, let's say uko kwenye siku zako, lakini unahisi hivi atanichukuliaje nikimkatalia, sasa atasema kweli mimi simpendi. Uko tayari upate maumivu makubwa sana, lakini ufanye kitu ambacho kinakuumiza. Huwezi ukakatalia seksi na wakati kipindi bado haupo kwenye ndoa, hujisikii vizuri. Maisha yako hapa duniani, jifunze kuzungumza, kujisimamia na kutamka kile kitu usichokipenda, kiweke wazi. Tofauti na hapo, utajikuta unafanya vitu ambavyo vinakufanya kila siku unakuwa ni mhanga. Usikubali. Lakini kitu cha tatu, unashangaa unapambania, unapigania mapenzi, unapambania. Let's say scenario iko hivi. Mfano upo kwenye uchumba, ukiwa kwenye uchumba, let's say ukute mna competition ya wanawake wawili. Mpo na competition ya wanawake wawili, uko tayari uanze kupambana na yule mwingine, uko tayari ugombane naye, uko tayari utume matusi, uko tayari upigane naye, ili mradi upendwe. Maisha hapa duniani, tengeneza kujipenda kwanza kabla ya kupambania kitu. Unapoingia kwenye vita yoyote ya kutaka upendwe na mtu fulani, jua unaingia kwenye vita ya kumfanya yule mtu akuchukie na akukatae kabisa kabisa. Maisha yako ili upendwe, acha kukimbilia kitu, Anza kutoka taratibu na kile kitu kitakukimbilia. Acha kujikuta unaumiza kichwa sana kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kitu kikupende. Jiumizie kichwa kwa kujipenda kwanza, alafu kila kitu kitakuangalia wewe. Ni kweli unampenda, lakini usimpiganie. Ni kweli unamtamani, lakini usimkimbilie. Ni kweli unamtaka, muoneshe kwamba unampenda, lakini usimpe kitu ambacho huwezi na hutaki kumpa au muda bado. Lakini cha nne ni acha kutoa nafasi ya pili kwa mtu ambaye hastahili hiyo nafasi ya pili. Hii ina maana gani? Wanawake wengi kwa hili swala wamekuwa ni wahanga wakubwa. Kivipi inatokea? Unakuta kwamba ni mtu ambaye amekuacha, ni mwanandoa amekuacha, au ni mchumba amekuacha, au ni mpenzi amekuacha. Amekuacha kwa kukutolea maneno ya kashifa kwamba wewe ni mbaya, sikupendi, hunivutii, sikukupenda wala sikuhitaji. Hayo ni maneno mojawapo. Ya pili, anaanza kuwa busy. Cha tatu, unashangaa anakwambia mimi sitaki ndoa. Amekwisha kuambia kabisa sitaki ndoa. Au amesema vitu ambavyo kihalisia vinaonyesha ni mtu ambaye hakuhitaji tena, lakini wewe uko tayari kujaribu kumbembeleza ili umpe nafasi ya pili. Na unashangaa ameondoka, amekukimbia mara ya kwanza, unashangaa akirudi unamkubali kirahisi, yani unamruhusu tu, anakuja anakuumiza kwa mara ya pili, anaondoka, akirudi tena unampa nafasi ya tatu. Ukiwa ni hivyo, na maana utakuwa ni uwanja wa mpira, sehemu ya kuchezea tu, kufunga magoli tu, kupoteza muda wako tu, kuharibu future yako tu na kukutesa. Lazima ifikie hatua utambue wewe si mtu wa kawaida hapa duniani. Umebeba thamani kubwa sana, na Mungu ameweka hekalu ndani yako ambalo hutakiwi kuliboa. Maisha yako, jifunze kutotoa nafasi ya pili kwa watu, vitu au kitu kisichostahili nafasi hiyo. Mpaka utoe hiyo nafasi ya pili, mtu, kitu au jambo lazima litoe jasho au lilipe gharama stahiki ndo ufanye hivyo. Tofauti na hapo, unakumbuka msemo unaosema kwamba easy come easy go, kitu kinachopatikana kirahisi huwa kinaondoka kirahisi. Kitu hichi ukijifunza, maisha yako yatazidi kuwa na thamani sana hapa duniani. Lakini cha tano na cha mwisho, acha kuogopa kumwacha mtu, acha kuogopa kutengana na mtu, acha kuogopa kukataliwa na mtu, kuondolewa na mtu au kumwondoa mtu. Maisha yako hapa duniani hujaumbika uwe kupe kwamba kwa kila kilichokuja kwenye maisha yako lazima udumu nacho, au kwa kila ulichokipata basi mimi nitakipambania mpaka mwisho. Kuna vitu vingi sana watu walivishikilia, lakini vikageuka ni kaburi la maisha yao. Leo ili uweze kuishi maisha ya furaha, usikubali kuzidi kupambania kitu ambacho hakitaki kuelekea kule unakoelekea. Maisha yako lazima ujifunze kujua ni muda upi sahihi wa kuachilia kitu fulani kwenye maisha yako. Ni kweli unakipenda, lakini hakikupendi. Ni kweli unakithamini, lakini chenyewe hakikuthamini. Ni kweli unakitaka kwa udi na uvumba tu, huyu huyu ni kiko sahihi, lakini chenyewe kinasema nenda. Sasa ni mtu anasema, oh my God, I need you. I cannot live without you. I feel lonely. Ni kweli unalia, unatoa machozi, unakata tamaa, unahangaika, unasumbuka, lakini kile kitu chenyewe kina furaha, kina amani, kinashangilia kule. Maisha ya hivyo yasije yakakufanya kila siku unakuwa ni mtumwa, kila siku unakuwa ni mhanga, kila siku unakuwa unasumbuka. Usikubali kila siku wewe kuwa ni mtu ambaye anateseka hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikukumbushe, kama unataka mchumba ageuke mpenzi, amini mpenzi ageuke mchumba, ageuke mwanandoa kirahisi, kuna kitabu cha jinsi ya kumpata mwanandoa kirahisi na kufunga ndoa kirahisi, cha namna ya kumbadili haraka sana. Lakini pia kuna kitabu kingine kinasema hivi, jinsi ya kumrudisha ex wako haraka sana, ina maana yule atarudi kwa speed ukifuata zile kanuni. Lakini cha tatu ni jinsi ya kupona maumivu ya mapenzi. Hata kama unampenda, ni kweli unampenda, lakini anakuuma, ufanyeje? Lazima upone kwanza ili ndo upende tena. Tutakufundisha.
Kuna kitabu chake, lakini pia inawezekana ndoa yako ina changamoto kubwa sana. Umegeuka uwanja wa vita badala uwanja wa furaha, umegeuka uwanja wa maumivu badala uwanja wa kushangilia. Sasa tutakusaidia uanze kushangilia kwenye mahusiano yako. Pia tunatoa huduma ya ushauri. Chochote kile kinachokusumbua, usijisumbue kichwa, usihangaike, usipige kelele wala ukasema oh my God, what should I do? Maswali yako yote tuna majibu yake. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.